Pokea hadithi hii wewe mcheza kamari popote pale ulipo duniani, na usipoacha kamari kwa hadithi hii ya Mtume, huna mshipa wa haya, huna mshipa wa aibu, huna mshipa wa imani. Zimekatika tangia mwaka 1947 mishipa yako. Hadithi aliyopokea Alimamu Ibn Hibban ukurasa 5873, hadithi ya Buraida ibn al-Husayb al-Aslami, anasema Mtume Muhammad, man laiba bin-nardishir fakaannama sabagha yadahu fi lahmi khinzirin wa damihi. Sallu ala rasulillah. Mwenye kucheza kamari ya makorokoro, kamari ya karata tatu, kamari ya tatu mzuka, huyo ni kana kwamba amechukua mikono yake na kudumbukiza ndani ya nyama ya nguruwe na kuchezea damu ya nguruwe na nyama zake. Unaposhika korokoro, karata tatu, tatu mzuka, umeshika simu yako ukajiunga na ile application maalum ya kamari, wewe unajua umeshika makorokoro, umeshika karata au simu, kumbe wewe ni sawa na aliyeshika nyama ya nguruwe na damu yake na kujichafua mwenyewe mikono yake na mwili wake na imani yake kwa ujumla. Zingatia, achana na kamari. Al-Imam an-Nawawi anasema hadha al-hadith hujjatun lishafi'i waljumhur fi tahrim al-la'b bin-nard. Hadithi hii ndio hujja kubwa aliyoitumia al-Imam Shafi'i na jumhuri wenzake katika wanawachuoni mbalimbali katika kuharamisha kamari.